Unajua kaunti ya Makueni kuna constituency inaitwa Kaiti. Nipatie majina ya huyo mbunge nikupige 5,000 pesa taslimu. Wewe unapiga kelele hapa. Angalia anatoroka. Anatoroka. Nani anajua hapa mbunge wa Kaiti? Wanaingia chini ya maji. Haya, karibu sana ndugu yetu, uwaambie majina yako.
Asante sana, asante, asante. Harambee! Nisema harambee, nataka one term. Harambee! Asante. Kwa majina naitwa Joshua Kimilu, mimi ndio mbunge wa Kaiti Makueni, nikichaguliwa na chama cha Wiper. Na nyinyi mnajua vile Kalonzo Musyoka na Raila walikuwa marafiki. Kwa hivyo tukiwa hapa, tukiwa na hii team, tuko na ajenda moja ya kuhakikisha mwananchi wa kawaida amepata faida ya ukweli. Hii serikali wakati ilikuwa inaingia kwa uongozi ilituambia itakomboa nchi, lakini nchi iliingia kwa shida kuliko vile ilikuwa. Harambee! Harambee! Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba mnaona wameharibu elimu, mnaona wameharibu maneno ya health, kila kitu yote wameharibu. Na sisi tunasema tukishikana pamoja na hii timu yote tutahakikisha tumekomboa nchi ya Kenya, wananchi wa Kenya wafaidike. Harambee! Harambee! Hebu nisalimie hivi, hebu nisalimie hivi, hebu nisalimie hivi. Asante, asante, asante. Kwa hivyo mimi nasema vile tumeshikana, hii mnaona hapa ndio ODM ile ya ukweli. Tunataka tushikane pamoja na vyama vile vingine zote tukomboe nchi ya Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Haya, huyu kijana amerudi tena, anasema hii tao tano ya Sifuna lazima akule. Haya, na usisumbue na usitoroke. Nataka niite hapa mbunge wa Suba South, anaitwa nani? Ametoroka tena. Aache kutusumbua huyu mtu bwana, awache kutusumbua. Nataka kwa heshima kubwa tumuite Mheshimiwa Caroli Omondi, mbunge wa Suba South. Karibu mweshi. Tuendelee DJ, tuendelee.
Haya, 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 haya. Haya, haya. Vile mlivyosikia, mimi ndio naitwa Caroli Omondi. Mimi ndio mbunge wa Suba Kusini. Leo hii nimefika hapa kulinda urithi wa Baba Raila Amolo Odinga. Ndiyo sababu nimekuja hapa, na nimekuja kulinda maslahi ya wananchi. Na najua mlisikia hivi karibuni nilichaguliwa kama naibu mkuu, mwenyekiti mkuu na ni Secretary General wa chama cha Azimio. Si mlisikia hiyo? Kwa sababu niliona ndugu yangu Sifuna anatetea chama cha ODM sana, na walikuwa napiga mpiga sana kule. Nikaamua mimi pia nipande juu ya Azimio pale ODM pia iko, nishike shukani huko.